Siku ya jana, miongoni mwa habari ambayo ilitengeneza headline sana ni kuhusiana na viongozi wa Chadema kukamatwa mkoani Mbeya. Sasa polisi mkoani Mbeya wamewakamata watu wote waliokuwa ofisi za Chadema kanda ya Nyasa, akiwemo makamu mwenyekiti Chadema bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi, ama unaweza kumuita Sugu, siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024. Lissu, Mnyika na Sugu waliwasili Mbeya ili kuungana na vijana wa chama hicho kupitia baraza la vijana Chadema Bavicha waliokuwa wameandaa maadhimisho ya siku ya vijana duniani, ambapo siku ya leo ni siku ya vijana duniani. John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje Chadema amethibitisha kukamatwa kwa viongozi hao pamoja na wengine kutoka baraza la vijana Bavicha. Sasa siku ya leo mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC umelaani kukamatwa kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao ni makamu mwenyekiti taifa Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika, mwenyekiti kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi, wakili Deoclatus Mahinyila, waandishi wa habari Ramadhani Hamisi na Fadhili Kirundwa, wanaharakati na viongozi wa Bavicha akiwemo Twaha Mwaipaya, Moza Ali, Deusdedith Soka na wengine wengi kwa idadi sio rasmi waliokuwa katika mchakato wa kuadhimisha siku ya vijana duniani. Taarifa iliyotolewa na THRDC imeelezwa kuwa inakadiriwa watu zaidi ya 300 wamekamatwa kwa tuhuma ambazo hazijawekwa wazi na jeshi la polisi Tanzania, huku baadhi wakidaiwa kupigwa, hivyo kutoa wito kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini kuwaachilia huru bila masharti ili waweze kuadhimisha siku hiyo kama ambavyo vyama vingine tayari vimekwisha adhimisha pasina kukamatwa kwao. Namnukuu, Deusdedith Soka na vijana wenzake wasiopungua 10 walikamatwa Agasti 10, 2024 majira ya saa 2 usiku wakiwa ndani za ofisi ya Chadema wilaya ya Temeke na kupelekwa kwenye vituo mbalimbali vya polisi ikiwamo Chang'ombe, Kilwa Road na Kigamboni kwa tuhuma za kufanya mkusanyiko usio halali ndani ya ofisi ya chama chao, imeeleza taarifa hiyo. THRDC imeeleza kuwa katika nyakati tofauti tofauti mnamo Agasti 11, 2024 wanaharakati na vijana waliokuwa wakisafiri kwenda jijini Mbeya kwa ajili ya maadhimisho hayo walikamatwa ndani ya magari yao waliokuwa wamekodi na kufanyiwa upekuzi katika maeneo ya Mikese, Morogoro, Iringa, Makambako na Mbeya. THRDC imeeleza kuwa kuamini kuwa kukamatwa kwa watu hao wote kunalenga kuwazuia kufanya shughuli za maadhimisho ya vijana duniani Agasti 2 jijini Mbeya, kitendo ambacho ni kinyume cha ibara ya 18 na 20 kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotoa haki na uhuru wa watu kujumuika kufanya mikutano, maadhimisho na kueleza mawazo yao. Haki hizi hazipo kwenye katiba peke yake bali zipo kwenye mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda ambayo Tanzania imeridhia. Hiyo taarifa ya THRDC imeeleza hayo yote, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na viongozi na vijana wa Chadema kukamatwa pasipo na makosa kuwekwa hadharani. Mtazamaji, hii ni News Updates. Nini maoni yako? Asante, tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754 15376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.